Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku njema kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana habari za kimichezo. Naamini ubuheri wa afya, na kama upo tofauti basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Na leo nataka nikupe taarifa kuhusiana na Da Young Africans ambao wamekwisha kutua nchini AFRIKA KUSINI. Sasa kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, tambua wazi kuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribed. Sasa ni kwamba kuelekea mechi ya marejeano kati ya Young Africans na Marumo Gallants kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali kuitafuta hatua ya fainali, ni kwamba Young Africans tayari wamekwisha kutua AFRIKA KUSINI na wamefikia kwenye jiji la Johannesburg, ambapo ndo hapo kutoka Johannesburg wanatakiwa kwenda Rustenburg, ambako huko ndo ipo itafanyika mbungi au itafanyikia mechi ya marejeano tarehe 17 ya mwezi Mei. Kwa hiyo ni kwamba Young Africans wamefika wakiwa na faida ya mabao mawili mkononi. Wanahitaji tu sare au ushindi wa aina yoyote ile ili waweze kufanikiwa kwenda hatua ya fainali kwenye michuano hiyo ya CAF Confederation Cup kama lilivyo lengo lao. Ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni furaha, Young Africans wamepokewa na Tanzania, kwa maana diasporas ambao wanaishi nchini AFRIKA KUSINI pamoja na nchi nyingine za kusini mwa bara la Afrika, kwa maana ya huko nchi kama Angola, Namibia, Zimbabwe na nchi nyingine ambazo zipo karibu na AFRIKA KUSINI. Vile vile balozi wa Tanzania amehusika kuwapokea Da Young Africans kama sehemu ya kuwakaribisha na kutambua mchango wao wanaoendelea kufanya katika maendeleo ya soka nchini Tanzania. Vile vile tukio ambalo limekuwa kubwa ni kocha Profesa Nabi ambaye ameshangiliwa sana mara baada ya kutua kwenye airport ya pale jijini Johannesburg. Watanzania wamefurahi sana kumwona Profesa Nabi, kocha ambaye amekuja kuvunja rekodi nyingi Da Young Africans, ikiwemo hiyo ya kusaidia kuweza kufika hatua ya nusu fainali, na hivi sasa wanatafuta fainali katika michezo au mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji wa Young Africans wamewasili wakiwa fiti kabisa na wote wanaonekana kuwa na furaha tayari kwa mapambano. Na tarehe 17 ndo hiyo siku yenyewe ambayo mbivu na mbichi zote zitapata kujulikana hapo AFRIKA KUSINI. Lakini vile vile ni kwamba Ali Kamwe, huyu ni afisa habari kutoka Da Young Africans, amesema wazi kuwa wachezaji wako fiti na lengo lao ambalo limewapeleka pale ni kwa ajili ya kupata ushindi tu. Swala la kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni tofauti kabisa na swala la kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans lazima waendelee kuiombea Da Young Africans ili waweze kuibuka na ushindi mnono na kuweka rekodi mpya kwenye jiji la Nelson Mandela au nchi ya Nelson Mandela pale kwa Madiba, au sio bwana? Lakini kiuchambuzi ni kwamba Young Africans wanatakiwa kutambua ukubwa wa Marumo Gallants na watambue kuwa wapo kwenye uwanja wa nyumbani wakiwa na mashabiki wao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Marumo Gallants watahitaji kupata ushindi wa mapema kabisa kwenye kipindi cha kwanza, kuanza kwa pressure ili angalau kuweza kuwafanya Yanga watoke kwenye ramani na wao waweze kufanya comeback ya kulevel aggregate ya bao 2-2, alafu baadaye waanze kutafuta bao la ushindi. Na Young Africans manake wanatakiwa kutambua hilo na lazima waende na game plan nzuri kabisa. Na katika mipango ya football au mipango ya mechi, kocha Nabi amekuwa ni moja kati ya mabingwa kabisa wa kuweza kwenda kinyume na ambavyo mpinzani anaweza kawa anafikiria. Kwa katika hilo naamini anajua ni namna gani ambavyo anatakiwa kucheza mpira, kuhakikisha kwamba analinda kiasi na kusaka ushindi kwa wakati mmoja, kwa sababu kama Young Africans wataweza kupata bao na wao pia manake atakuwa ameongeza mzigo kwa Marumo Gallants. Yote kwa yote, tusubiri Mei 17 mbivu na mbichi zijulikane, halafu kupitia hapa hapo Umela Media utakuwa unajua kila jambo ambalo.